Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sistahili Adhabu, iliyoandikwa na mtunzi Ahmed Jiriwa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012, na nikujuze tu kwamba simulizi hii inapatikana yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa kwenye application ya SMX app, ambayo hii unaweza kuipakua Play Store ukaenjoy mwendelezo wa simulizi hii yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho. Sistahili Adhabu iliyopita sehemu ya 8, kama nakumbuka vizuri tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo tulikuwa tunazungumza na tulikuwa tunakula tu mimi na mzee Chambo kuhusu maisha na kuhusu vipi kama nitajikuta kwamba nilikuwa na maisha mengine na mke mwingine ama mpenzi. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 9. Siku tatu baada ya mazungumzo yangu na mzee Chambo zikawa zimenipatia majibu ya yale mazungumzo yetu, kwa sababu ilikuwa natakiwa niwe mume halali kabisa wa Sikudhani. Kwa hivyo kumbe yale maswali yake yote siku ile yalikuwa na lengo la kujua majibu yangu yana uzito gani kuhusiana na swala hilo. Ilikuwa ni ndoa ya kimila, kwa hivyo walijaa wazee wengi ambao hawa sikuwa nimewahi kabisa kuona hapo kabla. Zilijaa pombe mbalimbali na vyote vilikuwa vinapatikana kwenye shughuli ile, ambavyo hakika ni Mungu tu ndiye aliyepanga nitimize jambo hilo, kwa sababu nilikuwa nikiozeshwa mwanamke pasipo kumlipia chochote kile. Hata nilipouliza mzee Chambo alisema kwamba nakumbuka hata yeye alimuoa mke wake wa kwanza bila kulipa chochote kile, kwa hivyo haoni kabisa kama yeye anashindwa ama atashindwa kutekeleza hilo. Shughuli ilifana kweli kweli na watu walikula wakaacha. Baadaye nilikabidhiwa mke wangu ambaye huyu alikuwa na tabasamu tu muda wote. Nikiri tu kwamba Sikudhani alitokea kunipenda mno, na sikumbuke kama alishawahi kutokea mwanamke mwenye kuonyesha upendo wa kweli kama Sikudhani. Ni upendo halisi kabisa wa kweli, kwa sababu binti huyu alijua fika kabisa kwamba alikuwa anaolewa na mwanaume ambaye hata kushika jembe vizuri hajui na hana chochote kile ambacho anaweza kuwa nacho, lakini bado alikuwa anaonyesha kunijali na kunipenda kiasi cha kuniambia kwamba ikitokea nikitamka kwamba namwacha, basi niwe nimelichimba kaburi la kumzika kabisa mimi mwenyewe, maana naye atakuwa tayari kufa mara baada ya mimi kumwacha. Hahitaji mwanaume mwingine wa kulala kifuani mwake zaidi yangu mimi. Upendo wa aina gani huu jamani? Yeye ndiye ambaye alikuwa akiniamsha usiku mkubwa kwa ajili ya kunipaka dawa na kunilambisha kama taratibu za dawa ile zilivyokuwa zinahitaji. Hapo mwanzo alikuwa anashindwa kufanya baadhi ya mambo, lakini kwa sasa hivi nimekuwa nikiogeshwa dawa, nimekuwa nikivuliwa nguo na kuogeshwa maji ya moto yenye dawa kila wakati ili kusudi kuimarisha mishipa yangu ya mwili na kuitanua mishipa yangu iweze kufunguka na kupitisha damu sawa sawa. Alidhamiria kweli kweli kuniona nikiwa natembea kama watu wengine wanavyotembea. Alikuwa anahitaji niwe fiti zaidi, na huko nilikuwa narejesha kumbukumbu zangu kama mwanga wa radi wanavyoimulika dunia. Mimi nataka jina la mtoto liwe na ubini wa kweli kabisa. Alikuwa anazungumza maneno haya mke wangu Sikudhani, akiwa anamaanisha kwamba kumbukumbu zangu zitakapokuwa zimerejea, basi na mimi nitakuwa nimejijua tayari nilikuwa ninaitwa nani. Sasa hivi ni miezi miwili imeshakatika tangu nianze kutumia dawa ya kuzisaidia kumbukumbu zangu kurejea kwa kasi. Nikiwa nakimbia taratibu asubuhi kama desturi yangu ya kufanya mazoezi ili kuweza kujiimarisha maradufu. Yote hayo niliyakumbuka bila hata kuacha nukta. Hii ilikuwa ni faraja kubwa kweli kweli kwangu, kwa sababu hapo mwanzo sikuwa na uwezo wa kutunza kumbukumbu hata za juma moja lililopita. Eti leo kumbukumbu za miezi miwili nyuma nilikuwa nazipata. Niliongeza kasi ya kukimbia nikiwa napanda mlima huu uliojenga historia kwenye maisha yangu, kwa sababu kila ambapo nilikuwa napanda mlima huu ndivyo ambavyo nilivyokuwa nayakumbuka maneno ya Sikudhani. Utani wa kweli na kuishi na mimi hapa yalikuwa na maneno ambayo yalikuwa yanapita kila mara akilini mwangu kila ambapo nilikuwa nikipanda huu mlima kwa kukimbia kila siku asubuhi pamoja na jioni. Nilijikuta nikiwa nimeongeza kasi ya mbio zangu, lakini ghafla nikajikuta niko napunguza kasi mara baada ya jazanda nisiyowahi kuijua ikipita mbele ya macho yangu. Jazanda la ajabu, jazanda ambalo lilikuwa linaniogopesha hasa. Taswira, picha, sijui hata ilikuwa ni jazanda la nini lile na ni kwa nini lilikuwa limenitokea kama vile akilini mwangu namna ile. Nilisimama na kisha nikainama nikiwa nimeyashika magoti yangu tu. Mungu wangu, na kitu gani tena hiki? Huenda kuna jambo natakiwa kulifahamu mapema hivi. Ilikuwa ni taswira ya mtu hivi ambaye nilikuwa namuona kama alikuwa anapigwa na kitu kizito kichwani hivi.
Mtu huyu alikuwa anavuja sana damu, sura yake ilikuwa imevimba kiasi kwamba alikuwa anashindwa hata kutazamika. Mdomo wake ulikuwa umelegea, bila shaka taya lake lilikuwa limevunjika vibaya mno. Hakuwa anatoa sauti mtu huyo. Na mara baada ya pigo hilo sasa mtu huyo aliangushwa kichwa chake chini na alikuwa amefungwa kamba kwenye mikono yake kwa nyuma. Kamba ile ilikuwa imefungwa juu ya mti uliotanda juu kiasi kuweka kivuli kizito ambacho hiki kilikuwa kinasababisha giza nene sana katika eneo hilo. Ni wapi sasa hapa ambapo nilikuwa naona huyo mtu aliyekuwa anapigwa? Akili kanizunguka. Sikujua kabisa hata kamba ile ilikuwa imefungwa changani ama wapi. Lakini mtu huyu alikuwa ni kama amening'inia hivi akiwa amelegea kweli kweli. Ilikuwa inatisha kweli kweli taswira hii ambayo nilikuwa naiona. Ilikuwa ni taswira ya kutisha mno. Lakini kwa nini ilikuwa imerejea hivi na kutoweka na kisha kubakisha uwepo wake kwenye ubongo wangu? Huenda labda nimeshawahi kumshuhudia mtu akiwa anapigwa na kuteswa kiasi hiki. Lakini sasa ni wapi hapa nilipowahi kushuhudia? Mbona sasa mimi najikuta sikumbuki vizuri? Nilikuwa katika hali mbaya kweli kweli. Hata sikujua niligeuza vipi kutoka kule mlimani. Nikajikuta tu nikiwa nateremka ule mlima nikiwa narejea nyumbani kwangu, na huko nilikuwa nimedhamiria kuwa mara baada ya kuoga basi lazima nikamsimulia mzee Chambo jambo hilo lililokuwa limenitokea, kwa sababu huo ndio ulikuwa ni utaratibu wangu wa kumweleza kila ambacho nilikuwa sikielewi, naye alikuwa anajitahidi kweli kweli kunifafanulia. Moja kwa moja sasa niliingia ndani kwangu ambapo nilimkuta mke wangu varandani akiwa anachukua jembe na kapu kwa ajili ya kwenda shambani kuchimba mihogo. Haukuwa msimu wa kilimo, huo ulikuwa ni wakati wa kusubiria mavuno kwa sababu mazao yalikuwa yameshakomaa kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Aliponiona nilikuwa nimeingia pale kwake kinyonge, aliacha kunyanyua kapu lake na kisha kunitazama usoni. Leo umemaliza mapema sana mume wangu, sio kawaida yako kabisa, lakini kurejea sasa hivi kulikoni? Aliuliza vile sikudhani mke wangu. Alikuwa akinijali kweli kweli na hakuwa anapenda kabisa kuniona nikiwa na mawazo. Kila muda alikuwa anapendezwa kuniona nikiwa na tabasamu na bashasha tele usoni mwangu. Sasa hii hali niliyokuwa nayo leo ilikuwa inamchanganya na haikuwa kawaida yangu kabisa asubuhi kama ile kuwa namna kama hii. Usiniambie kwamba kuna shida mume wangu, wakati sura yako inaonyesha kabisa kwamba shida ipo. Alinakatisha vile kwa mbele, sikudhani. Sikuwa na namna ya kuweza kumficha tena. Nilimshika mkono na kisha kumuingiza chumbani, nikamkalisha kitandani. Nilikuwa nikimtazama bila kusema neno, na huku viganja vyake vya mikono vilikuwa vinanipapasa mimi taratibu. Una nini lakini mume wangu? Tafadhali naomba uniambie, alinisihi zaidi sikudhani. Nilitazama pembeni. Nimekuwa kama mtoto kwa sikudhani mimi. Nimekuwa nikideka, alafu naye pia alikuwa ni mtu anayejua kunidekeza kweli kweli. Ni hivyo tu, hakuwa na uwezo. Yaani laiti kama angelikuwa na mali nyingi huenda angenimilikisha zote mali zake. Ni ndiye aliyekuwa amepewa kazi ya kuhakikisha dawa zile za kurejesha kumbukumbu zangu ananipatia kwa wakati. Hata nikishtuka usiku wa manane ni yeye ambaye alikuwa wa kwanza kuniuliza ni nini ambacho kimenipata usiku ule mpaka nashtuka kama hivyo. Hata nisipomjibu basi yeye ndiye huchukua jukumu la kunipatia dawa na kunipaka eneo lote la kichwani, hasa utosini, kunilambisha, na inayostahili kunywa basi ningenyweshwa. Hakujali kabisa hali yake ya kuwa alikuwa anatakiwa kupumzika. Ajabu, alikuwa ananijali mimi na huku yeye alikuwa anasema kwamba ile hali kwake sio ugonjwa. Alikuwa ni mjamzito mke wangu. Miezi 7-8 mbele nilikuwa natarajia la kuitwa baba. Baba wa mtoto kutoka kwa mwanamke ambaye nilikuwa nampenda kwa dhati. Hakika Mungu alimleta Sikudhani kuja kuwa mke wangu wa maisha kabisa. Na kadri ambavyo nilikuwa nikimtazama ndivyo ambavyo nilikuwa nakumbuka mengi aliyowahi kunifanyia mwanamke huyo Sikudhani. Mwanamke ambaye anayejua siri yangu ambayo ni aibu tupu kukaa na kumweleza mtu. Nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa hata sijui haja yangu kubwa imetoka saa ngapi. Hiyo ni haja kubwa. Ndogo ndio ilikuwa ikinitoka kila muda tu. Tena wakati mwingine ilikuwa ikinitoka na nikiwa macho kabisa, na ninaisikia kabisa inapenya na kulowesha nguo zote ambazo nimelalia sehemu yangu ya kulalia. Ni nani kama sio yeye mke wangu Sikudhani huyu wa sasa hivi aliyokuwa anahakikisha kila siku nalalia nguo kavu tena iliyo safi? Ni nani sasa ambaye anaweza kama haya? Ni nani, mwanamke gani katika dunia hii anaweza kuvumilia hali kama hii ya mumewe? Sikudhani hakika nitakupenda siku zote za maisha yangu. Wewe ni zaidi ya mwanamke Sikudhani. Wewe ni mtu wa pekee katika maisha yangu mimi. Yaani hivi hivi unakubali kuishi na mtu ambaye hujui kabisa hata alizaliwa wapi. Hujui kabisa kama ana ndugu ama hana. Haujui kabisa ni mtu wa namna gani.
Haujui kama ni jambazi, kibaka, mzinzi, tapeli. Haya, sijui nini huko. Hoja, lakini hujali kabisa. Nikakumbuka yote, nilikuwa najiona sasa ni mtu ambaye nilikuwa nimekamilika tofauti na vile ambavyo nilikuwepo nyuma. Nitaendelea kumshukuru sana na kumtukuza Mungu wangu siku zote za maisha yangu, kwa sababu siri ya haya maisha yangu na kusudi lake yeye. Sikudhani alinishika kichwani na kisha kunipapasa taratibu, na huku alikuwa anatazama usoni kwa shauku ya kutaka nimueleze kitu gani ambacho kilikuwa kimenisibu. Niliutoa mkono wangu wa kulia na kisha kushika tumbo lake ambalo hili lilikuwa na mwezi mmoja tu tangu kiumbe aanze kuhifadhiwa humo. Akanitazama usoni kwa mahaba mazito na kwa midomo yake ilikuwa anamcheza cheza tu. Nilikuwa namjua vizuri kabisa Sikudhani mke wangu. Tangu apate ujauzito amekuwa akinisumbua kweli kweli, hasa akiwa karibu na mimi huwa hanichoki kabisa, sijui hata kwa nini. Wakubwa mtakuwa mmenielewa. Yule mke wangu alikuwa anapenda sana kuwa karibu na mimi muda wote. Nilipomwona akiwa ananitazama hivyo sasa, nikaliacha tumbo lake kulipapasa na kisha nikazungumza. Kuna taswira nisiyoelewa mke wangu imerejea ghafla ubongoni mwangu wakati nilikuwa nakimbia, halafu ikayeyuka kama jivu la karatasi jepesi. Sijaiona tena, lakini imebaki tu ubongoni mwangu nikiwa naikumbuka. Taswira ni taswira ya nini mume wangu? Akaniuliza vile sikudhani, na huku alikuwa anashusha pumzi nyingi za kuirejesha hali yake kwenye ukawaida, maana akili yake yote ilikuwa imeshaanza kuhama mara baada ya kuwa nilikuwa napapasa tumbo lake. Ni kama mtu ambaye nilikuwa natazama sinema ya kutisha na sasa nimebakiwa na kumbukumbu tu ya matukio mabaya ya sinema hiyo kwenye akili yangu. Nilimwambia vile sikudhani, lakini sikutaka niulize swali jingine. Mara baada ya kupata utulivu kidogo na kuivuta ile taswira ambayo ilikuwa imenishangaza, nikaendelea kuzungumza. Nimeona mtu mke wangu. Ni mtu, na mtu huyu alikuwa anateswa kama sio kupigwa na kuuawa kabisa. Nilimwona alikuwa anapigwa na kitu kizito kichwani mwake. Hakuzungumza kitu chochote zaidi, alikuwa anaguna tu kwa maumivu na alikuwa anamwagika damu sehemu zote za mwili wake. Sura yake ilikuwa imevimba kweli na mdomo wake ulikuwa umelegea. Ina taswira hiyo imekuja wakati ukiwa unakimbia? Akaniuliza vile sikudhani kwa kunikatisha. Nilimjibu kwa kutikisa kichwa nikiwa na wasiwasi kweli kweli. Hata sijui ilikuwa na maana gani ile, mke wangu. Kimekuja kipande hicho kifupi tu na kutoweka, hakikuendelea zaidi ya hapo. Akaniuliza vile tena sikudhani, nami nikamjibu vile vile kwa kutikisa kichwa kwamba ndio. Mke wangu alinyamaza akiwa anatazama pembeni, lakini nilianza kuona sura yake ilikuwa inapata nuru fulani hivi. Huenda kulikuwa na jambo lililokuwa na kuleta matumaini kwake. Sina cha kukueleza mimi mume wangu hapo. Hapa lazima mueleze baba hali hii, na yeye ndio atakayejua nini. Lazima niende sasa hivi mke wangu, sio ni sababu ya kukawia. Lazima niende nikamweleze baba yangu mzee Chambo ili kusudi ajue hali hii ina maana gani. Nilimkatisha vile kauli yake na kumweleza hamasa yangu. Baba ameshakwenda kwenye shughuli zake za kila siku kama unavyojua anavyopenda kuondoka asubuhi sana. Msubiri tu mpaka atakavyorudi jioni ndio utamueleza. Kuwa na amani kabisa mume wangu, hiyo ni hali ya kawaida tu na huenda ikawa ni afadhali kwako. Aliniambia vile mke wangu, akanipatia matumaini na kunifanya nipate kufarijika kwa namna moja ama nyingine, na kisha akaniaga na kuniambia kwamba nakwenda kuchimba mihogo. Nilimwambia wacha tuende wote nikamsaidia walau ili niweke akili yangu sawa sawa. Alikuwa anataka kunikatalia, lakini niling'ang'ania kweli kweli na hakuwa na uwezo wa kunizuia zaidi. Tuliongoza na wote mpaka shambani, hapakuwa mbali, ni shamba la hapo hapo nyumbani tu. Kwa hivyo punde tu tukawa tumesharejea nyumbani. Siku yangu haikuwa sawa hata kidogo, kusema kweli. Nilikuwa na mtu wa mawazo mchana kutwa, hata kula yangu haikuwa kama siku zote kabisa. Baba aliporudi jioni kutokea kwenye shughuli zake, huenda mke wangu alimweleza kuhusiana na hali ile. Kwa hivyo mara baada ya kuoga na kupata chakula cha mchana akaniita. Nilipofika tulikaa nyuma ya nyumba palipokuwa na mti mzuri wa kivuli, ambapo sasa ndipo tulipokuwa tunapenda sana kukaa, hasa kukiwa kuna shughuli za kututenga. Mimi na baba wa mke wangu tuliishi kama marafiki, wala sikuwa nikimjengea nidhamu ya uoga, na yeye alikuwa anafurahia kweli kweli kuwa na mimi karibu, kwa sababu nimekuwa nikimfanya kuwa na furaha wakati wote. Na ukizingatia hakuwa na mtoto wa kiume karibu mara baada ya mtoto wake mkubwa kuoa na kwenda kuanzisha mji wake mbali na pale, basi mimi ndio alikuwa ananipenda na kunifanya ndiye mtoto wake wa kiume. Nilimweleza kila kitu tangu mwanzo hadi tamati kabisa. Hakuzungumza sana na wala kuonekana kushtushwa sana na jambo hilo. Ingawa ilinishtua sana kuona kwamba mzee Chambo hakuwa ameshtushwa kabisa na simulizi ile.
Lakini nilikubaliana na ombi lake la kunitaka nisiwe na wasiwasi kabisa, bali tusubiri siku hiyo iishe na kisha kesho yake asubuhi mimi na yeye tuongozane, akanionyesha mengi ambayo sijawahi kabisa kuyajua tangu nimepona kabisa maradhi ambayo yalikuwa yananisumbua. Mengi nisiyokuwa nimewahi kuyajua. Ni mambo gani hayo ambayo sijawahi kuyajua? Nilikuwa na shauku kweli kweli ya kujua. Viti sasa vilikuwa vikariki kabisa. Ule utaratibu wao wa ukaaji ulivurugika kwa mara ya kwanza. Waliona wazi kabisa kwamba walikuwa wako kwenye hatua ngumu zaidi. Ingawa haikuwatia hofu sana, lakini iliweza kuwavuruga kwa namna moja ama nyingine. Ni kwa nini mgonjwa alikuwa ametoroshwa hospitali bila tena kuona njia wala alama za mtoroshaji alimopita? Hilo lilikuwa ni jambo la ajabu kweli kweli kwao. Yule kiongozi wa kikosi hiki kikaliwacho kwa siku zisizotarajika na kuzungumza mada ambazo zilikuwa zinapangwa na wao wenyewe kwa namna wapendavyo, alikuwa amesimama kwenye kona ya chumba hiki chenye ufifizi uliofanikiwa kuwaficha utambulisho wao kwa kiasi kikubwa. Wale wawili wakao kwa kuambatana walikuwa wamekaa tu vile vile, lakini uelekeo wao haukuwa kama wanavyofanya siku zote wanavyokaa hapa. Wote walikuwa wanamtazama tu bwana yule ambaye walikuwa wanapenda sana kumuita kiongozi ama bosi, ambaye huyu alikuwa amesimama akiwa anazunguka kile kiti chake kama alikiona kikiwa kimekaliwa na nyoka mkubwa wa kutisha hivi. Lakini tumejitahidi sana kutafuta kila mahali na kila palipo na kituo cha afya hapa jijini, hatukufua dafu. Hatukuishia hapo. Tulimpekua kila mtu tuliyekuwa tunamtilia mashaka, wala hili nalo halikufanikiwa. Hakika aliyefanya hivi alikuwa anajua kabisa kwamba atatugusa pabaya kwa kiasi gani. Alizungumza pale mtu yule mnene miongoni mwa wale wawili ambao walikuwa wanakaa kufuatana. Yule mmoja aliendelea tu kuwa kimya kama ada yake. Huyo bosi hakuonyesha kuwa alikuwepo katika hali ya usawa, maana miguu yake haikuwa ikitulia hata kidogo. Alikuwa anatamani kukaa kwenye nafasi yake, lakini hakuwa na kile ambacho kingemsukuma kufanya hivyo. Alitembea hapa na pale, na huku chumba kile kilikuwa kimemezwa tu na hatua zake nyepesi. Alikisogelea kile kiti chake akakisimamia kwa nyuma, na kisha aliwatazama wale watu wake ambao walikuwa wanamtumikia. Lazima tukamilishe mengine haraka kwa nguvu zote. Lakini huyu aliyefanya utoroshaji wa Rosanna lengo lake ni nini hasa? Alizungumza pale yule kiongozi. Ni kama alikuwa anajiambia yeye mwenyewe, kwa sababu hakuwa amezungumza kwa sauti yenye kusikiwa na ufasaha na watu wale. Mnahisi kuna kitu gani nyinyi? Aliwauliza pale kwa sauti ile ile dhaifu, kana kwamba hakuwa na hakika ya kupata ufafanuzi zaidi. Wasiwasi wangu hapa ni kama aliyemtorosha Rosanna ni daktari mwenye weledi mkubwa. Lazima Rosanna atarajiwa tu na afya yake vizuri na atakumbuka kila kitu na hatua ya mwisho, hasa kile ambacho kilichosababisha wewe utoe maamuzi ya kumdunga sindano yenye sumu, ya kumlaza kitandani miaka mingi akiwa amepotewa na fahamu, hadi pale tutakapoamua sisi kumwangamiza kabisa. Hili lilikuwa ni jambo baya kweli kweli kwa huyo bosi, kwa sababu ndicho kilichokuwa kinamfanya hata kiti chake kukiona cha moto kukikalia muda ule. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba Rosanna akiamka kutokea kwenye usingizi wa kifo, ni wazi kabisa kuna hatari itajizalisha na huenda ikamweka pabaya zaidi yeye. Hasa ndio sababu akasema kwamba lazima mambo mengine yafanyike kwa haraka zaidi. Nataka hata akija kuamka kutokea kuzimu akute kwamba nimejiimarisha na kujijengea kuta imara kiasi kwamba atashindwa kabisa kunivuruga. Sikuwa na mpango wa kuwa kwenye ndoa na mwanamke maskini, mwanamke tegemezi wa kunitegemea mimi kwa kila kitu, na kwa wazazi wake wakiona kwamba kama wametokewa na malaika wa heri ambaye anadhikizi haja zao. Ndoto yangu ni kuishi kifahari bwana, na huku nikifanya starehe zile ambazo nazihitaji kwa wakati ambao unaotaka mimi bila kupata kipingamizi kutoka kwa yote yule. Nilizaliwa ili nije kuishi ninavyotaka mimi na sio kuja kuishi kwa mashaka. Alizungumza pale huyu bosi, na kisha akawaambia watu wake kwamba wasubiri mpango wa mwisho ambao huu anakwenda kuutekeleza, na kisha mara baada ya hapo anaweza kuwalipa pesa zao, nao wakaenda kufanya yao, na huku akiwa kama hawajawahi kabisa kukutana kwenye hii dunia. Ilikuwa ni lazima siri zao ziendelee kuwa katika uficho ule ule. Kikao hiki kiliisha kinamna namna tu, na watu wale waliondoka zao, na hata yeye mwenyewe pia ndani ya kiza hiki hakujulikana kabisa alikuwa ameondoka kwa namna gani, kwa sababu hakuondoka katika utaratibu ule wa kila siku. Aliondoka tu. Walipapaswa pabaya kweli kweli leo hawa watu. Wakati wao wamekiacha hiki chumba kile ambacho wafanyiacho makutano yao, ndani ya chumba kimoja kilichokuwa na mwangaza mkali ndani ya usiku huu pia mkubwa, anaonekana kijana mmoja akiwa amekaa juu ya kitanda. Hakuwa peke yake kwenye kitanda hicho kijana huyu. Juu ya kitanda kulikuwa na mwili ambao huu ulikuwa umelala kimya akiutazama tu. Zilikuwa ni siku 15 sasa zimekatika tangu afanikiwe kuweza kumtorosha mtu huyo kutoka kwenye mateso ambayo haya yalikuwa hayajulikani kabisa mwisho wake ndani ya wodi moja ya hospitali ya jiji. Huyu ni Dr. Mikaeli ama Mika. Dr. Mika Jacob na sio mwingine. Alikuwa akiutazama mwili huo wa Rozana na namna ambavyo alivyoanza kutia nuru. Mwili ambao kila siku iendayo kwa muomba ulikuwa ukionyesha mabadiliko makubwa kweli kweli. Alikuwa anapendezwa sana na hatua hiyo ambayo alikuwa amefikia, na alikuwa na uhakika mkubwa kweli kweli wa kuwa paliposalia hapakuwa ni pabaya sana. Tayari alikuwa ameshamfahamisha rafiki yake Dr. Tobias na kumweleza namna ambavyo ilikuwa kuanzia wakati anatekeleza utoroshaji hadi kufanikiwa kwake kumtorosha na kumwanzishia matibabu Rozana. Mjomba wake Rozana ambaye ni Dr. Tobias alifurahia kweli kweli kusikia jambo kama hilo, na alimshukuru sana rafiki yake huyo kwa kuwa na moyo wa mpendo kama huo uliokuwa na ujasiri wa aina yake, kwa sababu alimweleza hata alipojikuta kwenye wakati mgumu wakati ile gari kutokea hospitali ilivyokuwa ikimfuatilia kwa nyuma kiasi cha kuweza kujitia mashaka makubwa. Hakika ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwake, lakini hata Mungu alikuwa upande wao, kwa sababu alifanikiwa kufika kwenye makazi yake mapya ambayo haya hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa akiyafahamu. Alichagua chumba chenye hewa safi ya kutosha na kisha kumwanzisha matibabu Rozana. Ule ulikuwa ni uoga tu wa kufumaniwa na watu wabaya. Kwa akajitia hofuni juu ya ile gari ambayo hii ilikuwa inafuatilia, na kumbe hata gari ile haikuwa na nia na yeye kabisa. Alikuja kujihakikisha hilo mara baada ya ile gari kupita njia nyingine kabisa na yeye kuchukua uelekeo wa njia nyingine kabisa. Uoga ni mbaya sana. Tiba ilifanyika kwa wepesi na haraka kwa sababu alipata msaada mkubwa kwelikweli kwa mjomba huyo wa Rozana, kwa sababu Dr. Tobias kule Uingereza aliweza kununua baadhi ya dawa ghali za kuweza kuinyonya sumu ile ambayo ilikuwa imesambaa kwenye mwili wa muhanga kwa kiasi cha kuogopesha. Sasa siku hizo chache tu za kuweza kumtibia zilianza kuleta matumaini makubwa kweli kweli, kwa sababu kuna muda Rozana alikuwa anatikisika na kufumbua macho yake na kisha anayafumba tena na kurejea kwenye utulivu wake wa kawaida. Hapo Dr. Mikaeli alikuwa anafarijika kweli kweli na tabasamu la Rozana ambaye huyu alikuwa kwenye usingizi ndani ya kiza hicho cha saa 6 za usiku. Huyu ni mwanamke mrembo sana huyu. Ni kwa nini huyu hayawani aliyatenda haya kweli? Hivi hakutazama hata urembo wa huyu mwanamke kweli mpaka kumfanyia mabaya kama haya? Alikuwa anajiuliza vile maswali Dr. Mikaeli, na huku alikuwa anamtazama kwa karibu banati huyo Rozana. Moyo wake ulikuwa unafarijika kweli kweli kila wakati ambapo alikuwa karibu na msichana huyu. Alimuhifadhi kwenye mazingira safi kwa sababu kulikuwa na binti mmoja mle ndani ambaye huyu alikuwa amemwajiri kwa ajili ya kuhakikisha msichana huyu anakuwa kwenye hali ya usafi muda wote. Alikuwa ni msichana mpole mwenye huruma ambaye huyu alikubali kuishi ndani ya nyumba hii kwa masharti ya kutokutoka hata barazani. Yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwanamke mwenziwe. Ilikuwa ni lazima kuwa kwenye maisha ya namna hiyo, kwa sababu hakutaka kabisa kumwajiri mtu machepele ambaye huyu asiyetulia na mropokaji. Alikuwa anahofia kwamba huenda akashtukiwa na watu wabaya hata kabla binti Rozana hajatengamaa kiafya vizuri. Binti aliyekuwa amempata alikuwa radhi hata kuto kutumia mawasiliano ya aina yoyote ili aishi kama mdoli tu ndani ya nyumba hiyo, ili kusudi kuona siku moja mwanamke yule mwenzake anasimama na kutembea. Mwanzoni binti huyu alitaka kukataa kuifanya kazi hiyo, lakini pindi alipoonyeshwa aina ya mgonjwa na kusimuliwa kwa uchache historia ya ugonjwa wake, alianza kujawa na simanzi kubwa kweli kweli. Akaingiwa na huruma na moyo wake wa kutenda msaada ukamvaa kwenye mwili wake. Kwa hivyo aliamua kuaga nyumbani kwao huko kijijini Tongwa kwamba alikuwa anasafiri kwenda nje ya mkoa ambako huko angekaa kwa muda wa mwaka mmoja. Alifanya vile ili kusudi kupunguza maswali kwa wazazi wake, lakini pia kuondosha usumbufu wa kutafutana ili kusudi kuendelea kujificha akitenda huduma hiyo ambayo mbali na malipo mazuri aliyoweza kuahidiwa, lakini pia alikuwa anatenda wema mkubwa kweli kweli kwa huyo mwanamke mwenzake. Naamini kabisa kwamba kwa juma hili moja anaweza kuyafungua macho yake kabisa, alizungumza vile binti huyo ambaye alikuwa ameingia humo ndani akiwa na glasi ya juisi. Alimkabidhi Mika glasi ile na kisha wote walikaa kwenye pembe ya kitanda. Walikuwa wanamtazama tu msichana huyu jinsi alivyokuwa amelala pale kwenye kitanda. Huna hakika na kile ambacho nazungumza Salma? Aliuliza vile Mikaeli, na huku alikuwa anapokea ile juisi. Ingawa yeye alikuwa ni daktari, lakini kuna mengi alikuwa hayajui ambayo yalitokea nyuma yake. Kwa hivyo kuuliza kwake na katika kupata uhakika tu. Salma ndiye mtu pekee ambaye kila wakati alikuwa karibu na Rozana. Kwa hivyo vituko vyote ambavyo Rozana angevifanya ni yeye ndiye angekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuona. Salma alitikisa kichwa akisema kwamba hilo alikuwa na hakika nalo kabisa, kwa sababu kwa siku hiyo moja Rozana aliyafumba macho yake zaidi ya mara 5, lakini amekuwa adumu sana na yafunga tena macho yake. Hii ilikuwa ni taarifa nzuri sana na yenye kuleta matumaini mazuri kweli kweli kwa Dr. Mika.
Shauku yake kubwa ilikuwa ni kumuona siku moja Rozana anasimama tena na kumtazama usoni akiwa na akili zake sawa sawa. Ajue kabisa kwamba huyu anayemtazama mbele yake ndiye aliyemtoa kwenye mikono hatari ambayo hii ilikuwa imemwandalia kifo kibaya, na pia ajue kabisa kwamba mbali na kumtoa kwenye mikono hiyo yenye kunukia kifo, lakini pia aliipigania afya yake mpaka ikasimama na kuwa imara kabisa. Sijui ni nini binti huyu atafanya kwake. Alikuwa anaiona furaha ambayo ingejengeka moyoni mwa Rozana. Alikuwa anaona amani ya nafsi ikichipua upya kabisa, lakini pia alikuwa anaiona huzuni yake mara baada ya kukumbuka sababu za watu waliotaka kumuua kwa sumu ile mbaya. Hii ndiyo Dr. Mika alitaka kuijua. Ni kwa nini hata watu wale wafikie hatua hiyo mbaya isiyokuwa ya kibinadamu? Alikuwa anahitaji kujua sababu za watu hao kutaka kumzima kabisa Rozana. Lakini mbali na haya yote, moyo wa Dr. Mika ulikuwa na mengi kwelikweli kuhusu Rozana. Alikuwa anataka kumwonyesha kwamba kufanya yale bure tu, bali ndani kabisa moyo wake kulikuwa na kitu kizito kilikuwa kimemsukuma kufanya yale yote, hata kufikia hatua ya kukubali kuyatoa maisha yake sadaka ili amwokoe Rozana. Ulikuwa ni moyo wa upendo. Dr. Mika alikuwa na upendo wa kweli kabisa kwa Rozana na hakutaka kumuona mwanamke huyu akiwa anateseka tena mara baada ya kuwa amepona kabisa. Alikuwa anahitaji kuhakikisha anakuwa naye karibu na hata kufunga naye ndoa kabisa. Ule urafiki wake na Dr. Tobias sasa alikuwa anataka kufanya kuwa ni undugu wa kudumu kabisa. Dr. Mika alikuwa anampenda sana Rozana tangu kwa mara ya kwanza kabisa alipoambiwa na Dr. Tobias aende kwenye hospitali ya jiji eti kwenda kuchukua vipimo kwa siri ili kusudi kujua kile ambacho kilikuwa kimepelekea yeye kulala kitandani bila kuwa na fahamu ni kitu gani. Dr. Mika akajikuta akiwa anapumbazika na uzuri wa Rozana, ingawa alikuwa hajitambui na alianza kukonda vibaya mno, ndio kwa kukosa huduma muhimu za kibinadamu. Lakini hata hivyo alikiri kabisa mbele yake kwamba alikuwa amefanikiwa kusimama na mwanamke mrembo mno. Alikuwa amempenda pale pale na aliahidi moyo wake kwamba atahakikisha msichana huyu anapona kwa nguvu zake zote ili kusudi siku moja aje amweleze ukweli kabisa ndani ya nafsi yake kwamba alikuwa anamhitaji awe mke wake. Hakujali kabisa kwamba huenda mwanamke huyu alikuwa kwenye mahusiano ya namna gani. Alichokuwa anajali yeye ni upendo wa kweli tu ambao huo ulikuwa umeanza kujiunda kwenye moyo wake. Dr. Mika alikuwa anapokea zile taarifa kutoka kwa Salma kwa furaha kubwa kweli kweli, kwa sababu kwa sasa aliamini kabisa anazo siku za kuhesabika tu za kumtazama Rozana machoni. Alivyokusanya viganja vya Rozana mara baada ya Salma kutoka mle ndani na kisha akaviweka mashavuni mwake akiwa analihisi joto kali kutoka kwenye viganja vya Rozana. Hali hii ilimshtua kweli kweli. Rozana hakuwa na mwenye joto namna ile. Mara nyingi mwili wake ulikuwa kwenye hali fulani ya mzizimo kiasi kwamba ikiashiria kwamba mzunguko wake wa damu ulikuwa ukifanya safari zake kwa taratibu mno. Sasa leo joto lake ambalo alikuwa analihisi likamfanya kuvishusha viganja vyake usawa wa kifua chake na kisha akamtazama Rozana usoni. Rozana, najua hapo ulipo umelala na unanisikia vizuri kabisa kile ambacho nazungumza. Hebu amka basi unitazame walau kidogo. Alianza kuzungumza pale Dr. Mika na huku alikuwa anamtazama tu Rozana usoni pale kitandani. Rozana aliyafinya macho yake zaidi mithili ya mtu mwenye uchungu mkali kweli kweli, na kisha akarejesha sura yake kwenye hali yake ya kawaida vile vile. Oh, asante Mungu, kumbe unanisikia. Najua kwamba una maumivu makali sana bado katika mwili wako. Maumivu makali ya kulala kitandani zaidi ya mwaka mmoja na nusu sasa hivi Rozana. Pole sana kipenzi, lakini ni matumaini yangu sasa kuwa uko sawa. Na leo unafumbua macho yako kusudi unitazame. Alizungumza pale Dr. Mika na sasa alikuwa ameisogeza sura yake karibu kabisa na ilipo sura ya Rozana. Alijua kabisa kwamba mtu aliyelala akimtazama machoni kwa ukaribu basi hufungua macho yake. Sura ya Rozana ilibaki akiwa katika hali ile ile. Hakukuwa na mabadiliko kwamba labda ilikuwa ikienda kuyafumbua macho yake tena. Huenda masikio yake yalikuwa yanasikia vizuri kabisa sauti ya Mika, lakini hakukuwa na mawasiliano yoyote ya kuweza kumfanya afumbue macho yake naye azungumze. Dr. Mika alipapasa mikono ya Rozana na kisha akamwambia, ninakupenda sana Rozana. Hata kama labda ulikuwa kwenye mahusiano hapo awali na utakapopona ukataka kurejea kwenye mahusiano yako yaliyokuwepo, basi jua kabisa kwamba mimi ndio mwanaume pekee ambaye nakupenda kwa ukweli kabisa. Baada ya Dr. Mika alikuwa anaendelea tu kuzungumza kwa sauti ya chini kabisa na huku alikuwa anamtazama Rozana usoni. Alikuwa anampenda kweli kweli huyo mwanamke na alikuwa anatamani hiyo siku aamke kabisa Rozana. Akajikuta akiwa amekaa pembeni ya kitanda hicho hadi majira ya saa 8. Na tena alishtuka kutoka kwenye usingizi akajikuta akiwa amekilaza kichwa chake kwenye mto ambao huwa hata Rozana Alikuwa amekilaza kichwa chake pale pale pia. Alimtazama Rosanna akashangaa kweli kweli kuwa walikuwa wamelala katika mto mmoja na kwa mtindo wa kutazamana, yani walikuwa wanabadilishana pumzi hivi. Hapo awali Rosanna hakuwa amekigeuza kichwa chake namna hiyo, alikuwa amekilaza kwa kuyaelekeza macho yake juu. Sasa ile hali ya kushtuka na kukuta walikuwa wanatazamana, yani Rosanna alikuwa amekilaza kichwa chake ubavu ubavu, hiyo ilimshangaza kweli kweli na kuhisi kwamba huenda ni yeye alimgeuza, lakini mbona hakukumbuka kama alikuwa amemgeuza Rosanna kama hivyo? Akajikuta akiwa anamtazama tu kama kiumbe asiyemtarajia kabisa mbele ya macho yake. Rosanna, tafadhali naomba usinifanyie hivyo. Na kumbe ulikuwa unanisikia kabisa kile ambacho nilikuwa nazungumza. Amka basi sasa. Ni kwa nini sasa unaniigizia mimi namna hii? Alikuwa anazungumza pale Dr. Mika, lakini Rosanna alikuwa ni kama yuko kwenye usingizi mzito sana, kwa sababu hakuna chochote ambacho alikifanya tena. Dr. Mika aliamka kutoka pale kitandani na kisha akamlaza vizuri, akamtakia usiku mwema na kuondoka zake mle ndani. Alipofikia mlango wa chumba chake akatazama saa tena. Ilikuwa ni saa 8:25 za usiku. Muda ulikuwa umekwenda kweli kweli. Alielekea bafuni kwenda kuoga wala kutoa uchovu kusudi alale vizuri, lakini ajabu ni kwamba hakuweza kabisa hata kupata wala ule la usingizi. Alijikuta akiwa na kesha kitandani na huku kichwa chake kilikuwa na mawazo mengi kuzidi uwezo wake. Ni kama kuna ndoto sasa ilianza kumkuta Dr. Mika. Alijikuta akiwa anamkimbiza binti, lakini binti alikuwa anaongeza mwendo na kukimbia na huku alikuwa anageuka geuka kumtazama. Sio aliongeza mwendo kwa kiasi namna gani, lakini Dr. Mika akajikuta akiwa amemfikia msichana huyo mrembo na kumkumbatia kwa nyuma. Alikuwa anataka kumgeuza kwa mbele kusudi aweze kuiona sura yake, lakini binti alikuwa anaonekana kuwa ni mwenye aibu kweli kweli. Katika kujiminya kwao kule sasa kukumbatiana, wakajikuta wakibadondoka mpaka chini mchangani, na huku maji bahari alikuwa anamwagika kulowesha baadhi ya sehemu zao za miili. Kuwa ni walijali, binti aliupata mwanya na kisha kujitoa mwilini mwa Dr. Mika na kubilingita mchangani, na huku alikuwa anamwacha Dr. Mika alikuwa na doa kweli kweli kumtazama kusudi kumuona sura yake. Bahati mbaya mtandio uliokuwa umetundikwa mabegani mwa msichana yule ukaifunika sura yake. Aliamaki kweli kweli kuona kwamba bado kulikuwa na kauzibe kakutomjua kabisa miti ule alikuwa ni nani. Alikuwa na miadi ya kukutana na mrembo aliyokuwa amezungumza tu kwenye simu, na walikubaliana kwamba pale ndio wangeweza kukutania na kufahamiana kwa uhakika, kwa sababu kulikuwa na dalili za kupendana hata kama hawajawahi kabisa kuonana zaidi ya kuwasiliana tu kwenye simu. Sasa alikuwa anahitaji kumuona msichana huyo mwenye sauti ya kinanda, hasa anapozungumza naye kwenye simu. Lakini binti alikuwa anamletea michezo ya kihindi ya kujificha sura yake na huku alikuwa anamkwepa kumkaribia. Alinyanyuka kutoka pale chini ambapo alikuwa amepiga magoti na kuanza kumfukuza tena binti ule. Binti naye sasa alisimama na kisha kukimbia kwa kasi kubwa, na huku nguo zake nyepesi za kustareheka katika fuko hizo zilikuwa zinapepea tu si uhaba. Wakati akiwa kwenye harakati za kuendelea tu kukimbia, akajikwaa yule binti na kisha kuserereka vibaya mno. Alikuwa anakwenda kuanguka vibaya sana na pengine alikuwa anaenda kuumia, lakini hakufanikiwa kufika chini kwa sababu Dr. Mika akajirusha kwa wepesi na kumkamata binti ule, kisha akaenda naye chini, na huku alikuwa anatangulia yeye na kumfanya msichana huyu kuangukia juu ya kifua chake. Ni hapo sasa alipopatwa na mshangao mkubwa kweli kweli mara baada ya kukutana na sura ya mwanamke ambaye alikuwa anampenda, mwanamke ambaye ahadi ya moyo wake na kufunga naye pingu za maisha na kuwa kama mama watoto wake ilikuwa ni sura ya Rosanna Abraham. Wote walipigwa na butwaa kweli kweli, kwa sababu hawakukitegemea kabisa kile kitendo cha kukutana hapo ufukweni, na pia hawakuamini kabisa kama muda wote walipokuwa wakizungumza kwenye simu eti ndo hawa watu waliokuwa wanafahamiana. Walikupatiana na kisha kubilingitana mchangani na kupigana mabusu mengi yasiyokuwa na kuisha. Walikuwa wanatazamana sasa na walikuwa wanasogelea ili kusudi kuzikutanisha debe zao za mdomo waweze kufurahia kukutana kwao mahali pale. Ni hapo sasa ghafla Dr. Mika aliposikia mlango wa chumba chake ulikuwa unagongwa kwa fujo. Ilikuwa ni mara baada ya kushtuliwa kutoka kwenye usingizi mzito wa hiyo ndoto. Alikurupuka Dr. Mika na kisha kuisikiliza sauti ile vizuri. Ni kweli kabisa mlango wake ulikuwa unagongwa, na tena ulikuwa unagongwa kwa fujo, na huku mgongaji alikuwa anasema kwamba hali ya mgonjwa haielewi kabisa kwa sababu alikuwa amebadilika kweli kweli. Na kitu gani tena kimetokea? Dr. Mika alifunga mkanda katika vazi lake la kulalia na kisha alitoka wangu wangu, macho mbele kama taa za gari moshi hadi kwenye chumba cha mgonjwa. Alikuwa na wasiwasi kweli kweli juu ya afya ya mgonjwa Rosanna, na hakutaka kabisa kuona akiwa kwenye hali ambayo isiyoleta matumaini hata kidogo. Alimkuta mgonjwa alikuwa ametulia tuli tu kitandani akiwa amelala chali. Alikuwa ameambiwa mgonjwa alikuwa anahangaika, hali yake haikuwa nzuri kabisa, lakini mbona amemkuta akiwa ametulia tuli kabisa?
Alimgeukia Salma na kisha kumtazama usoni. Alikuwaje? Alimtupia swali hilo lililojaa mashaka. Mimi nilimkuta tu alikuwa anahangaika sana. Tazama kule, huoni kule mwisho wa kitanda kule. Kule kote alikuwa anapiga piga miguu yake kule. Alijibu vile Salma. Dr. Mika alimtazama tena Rozana pale kitandani, lakini bado hakuonyesha dalili kama alikuwa kwenye hali kama hiyo ambayo Salma alikuwa anazungumzia. Alikuwa ametulia tuli tu. Walibaki tu wanamtazama Rozana kama walikuwa wanamtega waone atafanya kitu gani zaidi. Dakika moja iliisha wakiwa wanaendelea tu kumtazama, na Dr. Mika alikuwa anasafiri ndani ya ile njozi yake ambayo alikuwa ametoka kuiota. Alikuwa na akili kabisa kwamba sura ya Rozana ni ile ile na hata sauti yake pia. Sauti yake na hata sauti yake ndio alikuwa ameisikia. Lakini mbona hajawahi kabisa kumsikia Rozana akiwa anazungumza zaidi ya kugumia tu kwa maumivu? Kwa hivyo hakuwa na uhakika kama ile ilikuwa ni sauti ya kweli ya Rozana, japo sura ya kwenye ndoto na sura hii ambayo alikuwa anaiona hapa kitandani kwa Rozana ilikuwa ni ile ile, lakini sauti ndio ilikuwa hajajua. Alianza kuvuta mguu mmoja na mwingine. Sasa walikuwa makini kweli kweli katika kumtazama. Akatulia na kisha kusogeza mkono wake kutoka pale ambapo alikuwa amejitawanya pale kitandani, aliupandisha juu ya tumbo lake. Sauti hafifu ilimtoka Rozana kwamba alikuwa anaumia. Sauti. Hakika ilikuwa ni sauti yenyewe kabisa ambayo Dr. Mika alikuwa ameisikia kule kwenye ndoto. Dr. Mika akachanganyikiwa. Oh Mungu wangu. Ndiyo mwenyewe kabisa huyo. Sauti ile ilikuwa inazunguka akilini mwake Dr. Mika. Rozana aliyafungua macho yake sasa akawa ameyatuliza dalini, angalia kwa ametulia kimya tu. Salma alikuwa anahitaji kumuita, lakini Dr. Mika alimzuia, kwa hivyo akabakia wakiwa wanamtazama tu. Dokta alitaka kuona kama kungeweza kuwa na mabadiliko, lakini zilipita dakika nyingi na Rozana bado alikuwa akikodoa macho yake tu kwenye dari vile vile. Hii ilikuwa ni hatua nzuri sana kwake. Ilikuwa inampatia majibu mazuri kwamba sasa Rozana alikuwa ameanza kurudi kwenye dunia halisi. Alifurahia kweli kweli Dr. Mika. Halikuwa ni jambo la kuvumilika hata kidogo. Kulitakiwa kupatikana ufumbuzi wa lazima, kwa sababu hali huko ilikokuwa inaelekea ilikuwa ni mbaya zaidi. Hakukuwa na mazungumzo mazuri zaidi ya kufokeana, kutukanana na kukashifiana tu. Nyumba sasa ilikosa kabisa amani. Nyumba ilikuwa ni kama sehemu ya fujo na malumbano. Ilifika muda mmoja akataka kujiengua na kuondoka kabisa, lakini Faudhia akamzuia. Sofia alishindwa kabisa kuzivumilia kashfa ambazo zilikuwa zinatolewa na Radhia dhidi yake. Alikuwa anatukanwa kweli kweli, hata kama hakuwa na kosa ambalo alikuwa amelifanya. Nyumba ambayo alikuwa ametokea kuipenda na kujiona kwamba ni sawa na nyumbani kwao, sasa alikuwa anaanza kuiona chungu Sofia. Matusi makubwa ya nguoni yalikuwa akimwangukia tu na kumuumiza mwili wake. Moyo wake uliungua sana kwa michomo ya moto na matusi na kashfa ambazo alikuwa anamwagiwa. Maskini mkubwa wewe, umekaa tu hapa unanenepeana tu, nadhani hizi pesa pamoja na chakula zinajileta zenyewe. Nenda katafute bwana huko kupatia pesa, sio unakalia tu na kusema dada, mshahara wangu, mshahara wangu. Mshahara kwa kazi gani? Kwa kazi gani ambayo unafanya humo ndani? Haya pamoja na mengine mengi ndio ambayo alikuwa anamnungunisha kweli kweli Sofia. Alikuwa ni mtu wa kulia tu kila siku sasa, na walikuwa wametimilika mwezi wa tatu bila kulipwa mshahara wake, na kila ambapo alikuwa anadai mshahara wake alikuwa anaambulia matusi kama haya asiyoweza kabisa hata kuyazuia kwa mikono yake, zaidi ya kumwelemea tu na kumsababishia macho yake kumwaga machozi yasiyokauka kwa haraka. Radhia hakuwa sawa kabisa sasa hivi. Alikuwa amechanganyikiwa kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Alikuwa anaamini kabisa kwamba pombe ndio ingekuwa suluhisho kwa maisha yake yote. Kila muda akawa ni yeye na pombe, pombe na yeye tu. Ufanisi wa kazi ukapungua kabisa kwa kiasi kikubwa. Hakuwa anakumbuka kwenda kazini zaidi ya kutumia pesa vile ambavyo alikuwa anahitaji. Na matusi haya kwako Sofia pekee yake ambaye ni dada wa kazi, bali hata mdogo wake Faudhia pia alikuwa anamtukana na kumsema vibaya mno. Faudhia alikuwa anajua nini ambacho kilichoweza kumsababisha dada yake kuwa kwenye hali kama ile. Hakuwa akiyachukulia yale katika uhalisia, alikuwa anayafanya kuwa kama matatizo na yangekwisha tu, kwa sababu alikuwa anajua kabisa dada yake alikuwa ni mtu mzuri. Kwa hivyo ni matatizo tu alikuwa amefanya kuwa vile. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele na hali ya dada yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya zaidi. Maana sasa akawa hali chakula cha kutosha zaidi, alikuwa anakunywa pombe tu usiku kucha, alafu akishalewa anaanza kuvuruga nyumba na maneno yake machafu. Faudhia akaona kama ataendelea kulifumbia macho jambo hilo, huenda likawa baya zaidi na wanaweza kujizalishia hasara kubwa ambayo hii haikuwa inatakiwa kabisa. Faudhia alichokifanya ni kuingia chumbani kwa dada yake.
Akatafuta kila mahali, akafanikiwa kubeba kadi zote za benki ambazo hizi ndio zinamfanya aweze kupata pesa, na kisha akaondoka nazo na kwenda kuzihifadhi mahali. Hakuishia hapo Faudhia, lakini pia akachukua nyaraka zote ambazo zilikuwa zinahusiana na kampuni zao, akatafuta mahala na akazihifadhi, akawa anasubiria kuona kile ambacho kingejiri sasa. Haikuwa ni muda mrefu pale Radhia alipoweza kumaliza pesa na kutaka kwenda kuchukua nyingine benki kusudi aendelee kutumia tu. Kila ambapo alikuwa anaangalia mahali kadi zake za benki zilipo, alimuita mdogo wake Faudhia na kisha kumuuliza kadi zake za benki ziko wapi, kwa sababu alikuwa anahitaji kwenda kuchukua pesa kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Lakini Faudhia alimwambia kwamba hakuna uwezekano tena wa yeye kwenda kuchukua pesa benki kwa ajili ya matumizi yake ya kishenzi. Radhia alimtukana kweli kweli mdogo wake huyo. Alimtukana mno na kumwambia kwamba hakuwa na mamlaka hayo hata mara moja ya kumuongoza kiasi hicho. Alimtukana matusi mazito mpaka ilifikia hatua akawa analia kabisa kwa uzito wa matusi yale. Roho ilikuwa inamuuma sana Faudhia kuona kwamba dada yake wa damu kabisa anakuwa ni mtu wa ajabu kiasi kile. Ni nini hasa kile ambacho kilikuwa kimeivamia akili yake dada yake? Swali hili lilikuwa linamuumiza sana kichwani Faudhia. Alikuwa nadhani labda pengine lingekuwa ni jambo rahisi kufanya vile, lakini aliona sasa nguvu ya kuweza kuyazuia yale yote yasifanyike zilikuwa ni hafifu. Alikuwa anahitaji msaada. Angeupata wapi msaada wa kumrekebisha dada yake ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anachizika kabisa? Atafanya nini Faudhia kumwokoa dada yake? Yaani hata ule ukaribu wa mwanzo, vicheko, simulizi na kadha wa kadha vilikuwa havipo tena. Madeko na upendo wa dada kwa mdogo wake vilikuwa ni vitu adimu sana sasa hivi. Ni yeye ndiye aliyekuwa anafanya Sofia kuwepo hadi muda ule, kwa sababu aliweza kumzuia na kumwambia kwamba siwaze chochote kile. Hata lile deni la miezi miwili ni yeye akawa ndiye mlipaji, akawa ndiye msimamizi wa familia ile sasa hivi, na kwa alikuwa ndiye msimamizi wa kampuni zote. Faudhia hakuwa tena mwoga kama zamani. Alikuwa anaamini bila yeye hakuna jambo ambalo litakalowezekana kwenda sawa. Hata hivyo, hali ya dada yake ilizidi kuwa mbaya zaidi siku hadi siku. Mwili wake ukawa unapungua kwa kasi kubwa sana. Alikuwa ni mtu asiyeeleweka kabisa, Radhia masikini. Alikuwa analia sana Faudhia kuona kwamba dada yake anakuwa kama vile. Matendo ya dada yake kila siku yalikuwa yanamuumiza mno. Hakuwa yule dada yake ambaye alikuwa anajiheshimu na kujitunza. Radhia alikuwa amebadilika mno mno. Nguo ambazo alikuwa anavaa na kwenda mjini zilikuwa ni za ajabu zenye kuacha maungo yake bila stara kabisa. Hakika alikuwa kwenye hali mbaya. Alikuwa anahitaji msaada mkubwa sana Radhia, na pale pa kupata msaada huo hakuona pengine zaidi ya kwa mama yake mzazi tu. Faudhia aliamua kwenda kwa mama yake kusudi kumweleza hali halisi ya dada yake. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 10. Majibu yote ya kile ambacho najiuliza kilichoendelea yatakuwepo hapo na episodi nyingine zijazo. Usikose sehemu ijayo.